Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Alikiba na Maua Sama wamezama studio kwa mara nyingine baada ya kutoa wimbo mwaka mmoja uliopita. Maua Sama aliachia Nioneshe featuring Alikiba mwaka mmoja uliopita, na sasa hivi video ina zaidi ya watazamaji milioni 2,300,000 kwenye mtandao wa YouTube na hata kwenye digital platform zingine. Goma hili lilifanya vizuri sana. Sasa wamerudi studio kwa mara nyingine. This time haifahamiki ni nani kamvuta mwenzie studio. Producer ambaye anasimamia hii project mpya ya Alikiba na Maua Sama anaitwa Genie X66. Ni mmoja kati ya maproducer ambao hapa Bongo wanatengeneza hit song nyingi sana, haswa kwa upande wa msanii kama Real J Melody. Ni producer ambaye amekuwa akimpa hit song nyingi kweli kweli. Sasa Alikiba na Maua Sama this time wameona ni vyema hii project iweze kufanywa na producer huyo Genie X. Ukitazama vizuri video utagundua kwamba studio wapo kama mtu sita hivi. Yupo Alikiba, Maua Sama, Pablo Almas, Kapasta Farrell, mwenyewe producer Genie X pamoja na mshikaji mwingine ambaye sikuweza kumfahamu ni nani. Ukitazama vizuri video hii mwisho kabisa kuna mshikaji ambaye anatokea mkono wa kulia ambaye mimi sikuweza kumjua ni nani. Sasa kwa nini Alikiba wapo studio na Pablo? Pablo tunafahamu kuwa ni mwandishi wa habari tu ambaye anaitumikia Crown Media, ambapo hii Crown ni media Alikiba, lakini why anakuwa kwenye majukumu ya Alikiba ya studio anaporekodi nyimbo? Kwa sababu swala la habari na studio ni vitu viwili tofauti. Kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajiuliza swali hili la why Pablo Almas yuko pamoja na Alikiba studio, ni kwamba Alikiba ni msanii ambaye anatamani sana kufikisha muziki wake kimataifa, na ili kutoboa kimataifa anaamini ni lazima aweze kutumia lugha tofauti tofauti katika ngoma zake ili kuweza kufikia mataifa mbalimbali. Kuna mataifa mengi duniani, kuna watu ambao wanasikia Kiswahili, kuna wasiosikia Kiswahili, kuna wanaosikia Kiingereza, kuna wasiosikia Kiingereza, kuna wanaosikia Kifaransa. Kwa hiyo Alikiba amekuwa akitamani kuchanganya lugha tatu haswa. Hupenda sana kuchanganya Kifaransa, Kiingereza na Kiswahili katika ngoma zake. Yote ni kwa sababu ya kutaka kusteka nchi zinazotumia Kiingereza, zinazotumia Kiswahili na zinazotumia Kifaransa vile vile. Licha ya kupenda sana kuimba Kifaransa katika ngoma zake, haileti maana kwamba Alikiba anajua Kifaransa. Alikiba hajui Kifaransa, bali huhitaji mtu mwenye kujua lugha hiyo ya Kifaransa pindi anapokuwa akifanya studio session ili kuweza kumsaidia baadhi ya maneno ambayo anatakiwa kuyatumia katika ngoma zake hizo kwa lugha ya Kifaransa. So Alikiba huandikiwa maneno ya Kifaransa na mtu huyo and then umpa na kumwelekeza ni jinsi gani anavyoyatamka hayo maneno na yeye huyaimba katika ngoma zake. Sasa huyu Pablo Almas ambaye Alikiba alimchukua kutoka Manara TV ni mwandishi wa habari ambaye alijizolea umaarufu mkubwa kwa sababu ni mtu ambaye anajua kutumia lugha zaidi ya tatu. Pablo Almas anahoji kwa Kiswahili, Kiingereza na Kifaransa pia. Na pindi alipokuwa Muheza nilikuwekea video ambayo hata mwisho wa video hii tena utaiona hapo na unaweza kuiclick ili kwenda kuitazama. Alikiba alikaa kwenye gari na Pablo akiwa anamuhoji, je, ni kweli kwamba unajua kutumia vizuri lugha ya Kifaransa kwenye kuandika na kuzungumza? Na Pablo alimhakikishia kwamba najua kwa 100%. Hivyo hii ilileta maana kwamba Alikiba ataweza labda kumtumia Pablo katika studio session anapohitaji kupata mashairi ya Kifaransa. Ndio maana unamuona Pablo Almas akiwa na Alikiba studio. Na hata ukiangalia vizuri video kwa umakini utagundua kuna namna Alikiba anasoma mashairi kwenye simu. Hii inaleta maana ya kwamba jamaa Pablo Almas anahusika pia kwenye upande wa kumfanya Alikiba haimbe Kifaransa zaidi. So hii project inayokuja, tegemea kuona mambo mengi tofauti humo ndani, ikiwemo pia labda lugha ya Kifaransa kutumika kwenye upande wa masuala ya mashairi ili kuweza kufanya ngoma izidi kuwa nzuri zaidi. Na Alikiba ametumia Kifaransa kwenye Aje, ametumia Kifaransa kwenye Songi Songi, na mistari yote aliyotumia kwenye ngoma hizi ilikuwa ni best, ilikuwa ni bomba sana. So naamini akitumia hata kwa hii goma lingine linalokuja mambo yatakuwa ni mazuri zaidi. Nikuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka Mino TV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.